Nianze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu, nataka tujifunze jambo la Qur'ani. Katika Qur'ani suratu Ghashia tuna kitu ambacho tunataka tuangalie ili tuweze kusoma Qur'ani kwa ufasaha. Je, unafahamu tofauti kati ya ta marbuta ambayo ile taa ambayo imefungwa hivi na taa maftuha ni ile ambayo taa ipo wazi kabisa inafunguliwa na nukta vya juu? Utofauti wake ni nini katika usomaji wa Qur'ani? Utofauti wake ni huu. Ile taa marbuta kwanza huwa mara nyingi inakaa mwisho wa aya, haikai katikati ya aya. Taa marbuta huwa inakaa mwisho wa aya, na pale inapokuja kukaa mwisho wa aya, usomaji wake tunasema kwa sakna. Unaposimama unasema kwa nini? Kwa sakna, na ile taa unaibadilisha inakuwa na nini? Ha, inakuwa ha badala ya ta. Sawa. Lakini taa maftuha aidha inaweza kukaa mwisho wa aya au ikakaa katikati wa aya. Na pia unapokuja kusoma utaisoma, unaposimama katika taa maftuha ikiwa mwisho unasimama kwa nini? Kwa sakna. Sawa. Haya, mfano tu tukaangalie na taa marbuta katika sura Ghashia, utasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ataka hadithul ghashiyah. Mona, hal ataka hadithul ghashiyah, wala usijasema hal ataka hadithul ghashiyati. Utasema ghashiyati ikiwa utaunganisha na aya inayofuata, mfano hal ataka hadithul ghashiyati wujuhun yawma idhin khashi'a. Yes, ukiwa unaunganisha, lakini kama nimesema unaposimama unasimama kwa nini? Kwa sakna, na ile ta unaigeuza inakuwa na ha, inamalizikia hapa kifuani. Hal ataka hadithul ghashiyah wujuhun yawma idhin khashi'ah amilatun nasibah tasla naran hamiyah. Na aya nini, herufi nyingine ni taa maftuh. Inapokuwa hata Qur'ani mara nyingi inapokuwa mfano dai inapokuwa mwisho utaisoma hivi: afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Mona, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, wala useme afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hapana, ni makosa. Na imani hizo aya nilivyozisoma umefahamu namna gani ya usomaji wa ta marbuta na ta maftuha tofauti wake. Pia tuna Quran programu yetu, tunafundisha Quran online. Usajili wetu ni muda wote, unapokuwa tayari tafuta kwa namba 0674 903533 au tafuta kwa namba 0785766703 tuweze kusoma Quran. Usajili wetu ni muda wowote, wakati wowote, na utasoma kwa wakati wako. Nikutakie asubuhi njema, maa salama.